Mimi natoa ushuhuda kuhusu watoto wangu. Nilipata dada wa kazi, huyo dada akawa anawachezea watoto.
Dada wa kazi
Akawa yani anachukua kitambaa naye pia mtoto naye mfunga, anafunga yeye. Sasa mi huwa anafunga yeye.
anajifunga yeye.
Sasa usiku huwa nina tabia ya kwenda chumbani kwa mtoto wangu huyu mkubwa kumwangalia. Kwa hiyo nikaenda siku hiyo nikakuta amevaa gauni huyo dada, ila ndani ya gauni amefunga kile kitambaa cha mtoto.
Amevaa gauni.
Kwa hiyo gauni ikawa imepanda kidogo. Nikamwamsha, alikuwa anaitwa Salma. Nikamwambia Salma, hicho sio kitambaa cha mtoto. Akashtuka. Akaambia dada. Nikamwambia umefunga cha nini? Akaniambia amna, mimi nilijua ni cha Lisa. Huyu mkubwa anaitwa Lisa. Nikamwambia ina maana cha Lisa ndo unafunga cha nini? Hakunijibu. Hayo yakapita. Siku nyingine tena akaamka
Anafunga hivi kama nepi.
anafunga kama kanga, ila gauni inakuwa kwa juu.
Aha. Ndani ya mwili wake.
Gauni inakuwa kwa juu.
Aha.
Siku ya pili akaamka saa 9 usiku, akawa anavunja mkaa kama anataka kuwasha moto usiku.
Usiku.
Nikamwambia Salma, mbona nikajua labda kama kashtuka. Akanambia hamna dada, mimi najua kama kumekucha. Nikamwambia bado hakujakucha, nenda kalale. Akaenda kulala. Asubuhi namuuliza kwani ilikuwaje, mbona unaamka usiku usiku? Akaniambia kuna mama alikuwa ananisumbua, ananiambia leta huyo mtoto, leta huyo mtoto. Kwa hiyo alikuwa anabishana naye. Kwa alivyokuwa anabishana naye akawa amekurupuka, akajua kumekucha. Anasema nikajua labda huyo mama ameenda chumbani kwako kumchukua mtoto. Nikamuuliza mtoto yupi? Ananiambia mtoto Lina, huyu mdogo. Akaniambia sauti hiyo ni ya mama yake, mama yake mzazi. Alikuwa kama ananifunga, yani sifuatilii.
Anakufunga ufuatilie kinachoendelea.
Siku nyingine tena usiku mtoto huyu mkubwa akawa anakohoa sana. Babake akaniambia hebu nenda kawafungie dirisha, pengine labda ni upepo unampiga. Nikaenda chumbani kule nikakuta yeye huyo dada kavua nguo yake ya ndani kamwekea mtoto kwenye kichwa,
Kamvisha kichwani.
kamvisha kichwani. Nikatoa ile nguo nikaiweka chini, sikumwamsha yule dada. Asubuhi nikamuuliza, kwani Salma imekuwaje unachukua nguo yako ya ndani unamwekea mtoto? Akaniambia hamna, sijachukua. Nikamwambia kwani hakujua kama nimejua. Nikamwambia kwani wewe nguo zako za ndani ziko wapi? Akaniambia ninazo, zipo kwenye begi. Nikamwambia naomba nionyeshe. Akaenda kwenye begi, ila kuna nguo moja ambayo ilikuwa ameweka ushungi, kuna kitambaa chekundu, cheupe na kwenye hivyo hakutaka kuvionyesha.
Kwenye nguo moja.
Nikamwambia naomba unionyeshe hivyo vya kwenye begi, kwenye zipu hiyo nyingine. Akaniambia hivi siwezi kukuonyesha. Nikamwambia utanionyesha. Hamna, hem tuende kwanza tukafanye usafi, nitakuonyesha baadaye. Nikamwambia sitaki baadaye, nataka sasa hivi. Jana yake nikawa nimemwaga mafuta ya upako kwenye zile nguo.
Jana yako ulimwaga mafuta upako.
Nilikuwa nimemwaga mafuta ya upako kwenye nguo zake na kitandani kwao kote, ila yeye hakujua. Tukawa tunavutana. Nikamwambia haya, nenda jikoni kakoroge uji wa mtoto, nikitegemea kwamba akienda jikoni na mimi nitabaki chumbani nifungue lile begi. Akachukua begi akaenda nalo hadi jikoni.
Aha.
Akaenda nalo jikoni. Sasa mume wangu akasikia tunabishana. Yaani navuta lile begi na yeye anavuta, navuta na yeye anavuta. Akaamka. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia Salma ana vitu vya ajabu. Yaani kwenye begi lake sijajua kuna nini, analing'ang'ania sijajua kuna kitu gani. Akamwambia naomba hilo begi. Akakataa. Akamwambia nitakupasua sasa hivi, naomba hilo begi. Salma alivyoona ni mkali, akampa begi. Akamimina vile vitu pale chini. Yaani vile vitu ambavyo alikuwa hataki vionwe, kulikuwa na nguo ya ndani ya huyu, kulikuwa na nguo yake ya ndani ambayo ina irizi, na kuna jiwe la nyoka. Siku mbili hizo kuna mdogo wangu ambaye tunakaa naye pale nyumbani, alikuwa ameng'atwa na nyoka. Kung'atwa na nyoka akaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali, lile jiwe nikaja nikaliweka sebleni pale. Nilivyoliweka sebleni, yule dada akalichukua akaweka tena kwenye begi lake na hataki lione. Na kwenye begi lile kulikuwa na 1800 na cheni.
Nikamuuliza ni vya nini? Akaniambia mama aliniambia nisifanyeje, nisiseme. Nikamwambia na utaniambia leo. Akaniambia siwezi kusema, yatatokea madhara. Nikamwambia haya madhara nataka yatokee. Akaniambia mama aliniambia kwamba nimtoe mtoto, yani anahitajika mtoto ili yeye awe kiongozi.
Anahitajika mtoto.
Kwa mtoto ambaye alikuwa anahitajika ni yule mdogo Lina. Nikampigia huyo dada aliyoniletea huyo msichana. Akaja pale. Alivyokuja akamwambia Salma, kwani nini kinaendelea? Akamwambia ndio hivyo hivyo dada. Ndio hivyo hivyo vipi? Akamwambia mama huwa anakuja kama mtoto analia mchana, anamwambia leta nikusaidie kubembeleza, leta nikusaidie kubembeleza, ila yeye huwa anakataa. Kwanza hiyo kuna siku mbili kabla ya kutokea hiyo nguo ya ndani, akawa amevaa juba usiku. Amevaa juba anamogesha mtoto. Alivyokuwa anamwogesha mtoto akawa analia sana. Kulia sana, nikawa nimekimbia ndani naangalia kitu gani mnamuogesha. Kumbe yeye Salma alivyokuja kuulizwa na yule mama akasema siku hiyo kumbe mama yake alikuwa pembeni, ila mtoto alikuwa anamuona. Huyu mama alikuwa amevaa nguo nyeupe, ila macho yake alikuwa na mwanga kama moto. Kwa hiyo mtoto ndo alikuwa anaogopa. Ila yule mama alikuwa anamwambia amfunike na lile juba ili amchukue. Kwa hiyo ina maana nisingeingia kwa muda ule, mtoto angemfunika na mtoto asinge, sijajua ingekuwaje. Sasa mimi nikawa nimemuogopa yule dada. Nikamwambia huyo dada alioniletea mimi nishamuogopa, mimi simwezi tena. Akaniambia basi tumsafirishe. Alivyoondoka tu jioni yake mtoto kajisaidia jiwe.
Mtoto wako.
Mtoto huyo mdogo.
Mara nyingi tunaishia tu kanisani, maendo maabudu na rudi nyumbani.
We ended come to the church and worship and go back home.
Lakini Mungu ametupa madhabahu hii
But God has given this altar
kwa watu wa aina zote.
to the people of all levels.
Kupitia radio, TV, mitandao.
Through TV, radio, and internet.
Madhabahu inafika nyumbani kwako.
Your altar reach your home.
Sasa watu wengi kwa namna hii wamepoteza watoto, wameharibu familia.
Many people of this kind, they have lost their children, they have destroyed their families.
Unamkuta mtoto alikuwa mzuri, ghafla unakuwa mtoto sio yule tena.
You find a child was very good.
Wewe unafikiri una mtoto, kumbe watu walishafanya vitu vyao.
Immediately find the children is not the same. You think you have a child, but you don't have a child. People already do their work.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wamefanya vitu vyao.
People did their work.
Lakini kwa nini Mungu ametupa nafasi hii?
But God has given this privilege.
Lazima maisha ya watu yafunguliwe.
The people's life must be delivered.
Na kama kuna kitu walifanya lazima kiharibiwe.
If they did something, it must be destroyed.
Na lazima kitawagharimu wao.
And it must consume them. She came to return the glory. She said, she had a house girl, but the house girl was a witch.
Kubwa.
She didn't imagine her child. But
Right now is our time to